Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi siku ya leo lina taarifa moja ambayo ipo katika mtiririko wa masuala ya usalama katika jiji letu la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa jijini, lakini kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria wakiwemo wananchi wa jiji la Dar es Salaam.
We in Zimbabwe
Hata hivyo, eneo la Kibo Ubungo siku za hivi karibuni, siku za Jumapili, wiki mbili zilizopita, mwezi Juni mwaka huu wa 2025, kumejitokeza kundi la watu ambao wamekuwa wakitoka kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki maarufu kama KKAM. Kundi hilo limekuwa likitoka na mabango baada ya ibada, wakati wenzao baada ya ibada wakitawanyika kwa amani kuendelea na kazi zingine, wao huanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu kwa lengo la kufanya vurugu. Ieleweke wazi kuwa jeshi la polisi halikatazi wala kupinga watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Narudia, ieleweke wazi, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam haipingi watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Lakini ikumbukwe, jeshi la polisi pia linao wajibu wa kusimamia haki za watu wengine kwenye maeneo mengine. Kwa sababu hiyo, jeshi la polisi linawatahadharisha watu hao, linatahadharisha kundi hilo na kutoa onyo kali kuwa halitaruhusu kundi hilo kuendelea na mipango ya vurugu na uvunjifu wa amani kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kufanya siku za hivi karibuni. Jeshi linatahadharisha kuwa wakijaribu watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Narudia, tabia ya kundi lile la kumaliza ibada wenzao wakatawanyika kwa amani, wao wakaanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu. Jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha na kuwapa onyo kali kwamba watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Aidha, jeshi la polisi linawatakia wananchi wengine wema kuendelea na ibada katika maeneo yaliyo rasmi kisheria bila kuwa na malengo ya kuvunja sheria za nchi.
Bila shaka umemsikia huyu kamanda namna anavyoelezea ya kwamba watu wakipiga kelele ama wakijaribu kulalamika, inaonekana wao wanapiga kelele, wanaingia barabarani kwa nguvu. Lakini mimi nisemacho kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kupiga kelele. Hakuna mtu anayependa kubeba mabango kuingia barabarani. Na ukiona mtu amebeba mabango kuingia barabarani, ujue huyo mtu anataka msaada. Na ukiona huyo mtu anapiga kelele, Ujue anataka msaada aweze kusikilizwa. Hakuna mtu mwehu ama ni mtu ambaye kwamba anapenda kuingia barabarani ama anapenda kupiga kelele. Ukiona mtu anapiga kelele, huyo anataka apate msaada. Sasa jeshi la polisi, huyu kamanda namna alivyozungumza kwamba kuna kundi la watu ambao linavuruga amani. Hivi kwa mfano kama hawa watu ambao wanasema kwamba wanavuruga amani, hivi hawa kuingia, yani kuvuruga amani, kwa hiyo ukibeba bango kuingia barabarani, hapo unavuruga amani? Kwa sababu kumbuka, huyu mtu kupiga kwake kelele ni pale anapobeba lile bango kuingia barabarani, anataka msaada. Na anapoingia barabarani kutaka msaada, hajaanzisha fujo. Kumbuka, hajaanzisha fujo. Anapobeba lile bango kuingia barabarani kutaka msaada, huyu anazuiliwa kwamba asiingie barabarani ama hilo bango asilibebe. Inaonekana kwamba sasa pale katika kwenye mahojiano huyu anataka msaada, kupiga kelele vile ndio inaonekana kwamba anavuruga amani. Huyu havurugi amani. Hivi ukiangalia hapa hivi kwa mfano hawa maskari hawa na hawa watu waliobeba mabango, ni yupi anayevuruga amani? Anayevuruga amani hapa hivi ni yupi? Anayevuruga amani ni hawa maaskari ama ni hawa watu? Huenda tujue amani ni nini ama kuvuruga amani kukoje. Ila ni kitu ambacho tumekaa tumekikariri kwamba kuvuruga amani, kuvuruga amani, kumbe hatujui hata maana kuvuruga amani ni kitu cha aina gani. Hivi huyu anayevuruga amani hapa hivi kati ya hawa maskari na hawa, yupi anayevuruga amani? Hawa hatujui amani. Lakini bado mimi naambia kwamba hivi tukitenda mema hatutakula mema ya nchi. Ukija kusoma hapa hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza na mstari wa 16, Biblia inasema, nikawaagiza wakati ule waamuzi wenu, nikawaambia, sikizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye. Msitazame nafsi za watu katika hukumu, mwasikize wadogo na wakubwa sawasawa, msije uso wa mtu awaye yote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Na ile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiza nikawaamuru wakati huo mambo yote yaliyowapasa ninyi kuyafanya. Ukija kusoma katika kitabu cha Methali ile sura ya 31 na mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Biblia inasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Sasa mtu ukiona mambo yako kama hivyo, mtu amebeba bango kuja kutaka msaada ama kuingia barabarani, ujue anataka msaada. Huyo mtu hana vurugo, huyo mtu hana vurugo. Angekuwa na vurugo, angebeba mafimbo akaanza kupiga watu, angebeba mawe akaanza kuponda watu, angeanza kufanya fujo. Lakini kumbuka, mtu hajafanya fujo, kabeba bango, anahitaji msaada. Sasa pale kubeba, yani ubaya wake ni kubeba bango kuingia barabarani, huyo inaonekana kwamba yeye anasababisha fujo. Hiyo sio fujo mpendwa, fujo haiko hivyo, hiyo sio fujo. Lakini hapa hivi Biblia inatuambia kwamba fungua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Sasa ukiona mambo yako kama hivyo, ujue kuna jambo linaendelea, kuna jambo haliko sawa. Kwa hiyo wewe cha kufanya, wasikilize watu, usitumie nafasi yako ulionayo ya kusema kwamba mimi nitachukulia sheria kali, nitaweza nikawafanya ninavyotaka. Na ndio maana hapa hivi kuna baadhi ya watu wamepigwa.
Kuna watu wamepigwa. Sasa wewe haki unaizungumzia nipi? Amani unaizungumzia nipi? Amani watu wanavuja damu namna hii, amani watu wameumia namna hii, alafu unasema amani? Au amani unajua wewe mwenyewe? Huenda tujue hata maana amani, ndio maana tunazungumza amani amani. Huenda tujue maana amani, lakini anayesababisha kuvunja amani ni yupi? Anayesababisha kuvunja amani ni wewe na jeshi yako, kwa sababu kumbuka, watu wameingia barabarani, hawajafanya fujo, hawajamuonea mtu, wameingia barabarani kutaka msaada. Ukiona mtu analia, anapiga kelele, analia, anaumia, anataka msaada, msikilize. Usimwone kwamba yeye ni chizi, hana akili. Kwa kuwa wewe uko katika kitengo namna fulani, utaweza ukatumia hiyo fursa kwa kusema kwamba anavuruga amani, lakini amani sio hii. Kuvuruga amani sio huku. Kuvuruga amani, aliyevuruga amani ni wewe, ni wewe na jeshi yako, sio hawa. Hawa wanataka msaada. Ukiona mtu analia, mtu analia, ujue kaonewa. Mtu anapiga kelele, ujue anaumia, anaumia. Sasa pale mtu anapoumia, unataka umnyamazishe. Kumnyamazisha, msikilize, ndio utamnyamazisha. Lakini usipomsikiliza, huwezi ukamnyamazisha kwa staili hiyo. Huwezi ukamnyamazisha kwa staili hiyo. Msikilize, kinachomuuliza ni kitu gani, utatue tatizo. Kisha hutaona tena kwamba huyu mtu analia. Hapana, huwezi ukaona tena analia kwa sababu umeshamsikiliza. Ukiwa mtu anapiga kelele, hata mtoto anapomchapa analia, ujue anaumia. Yoyote analia, ujue anaumia. Sasa mtu akilia inaonekana kwamba anavuruga amani ya nchi. Hapana, sio hivyo. Kuvuruga amani sio huko. Kuvuruga amani, aliyovuruga amani ni hawa hawa wanaopiga watu mpaka na marungu. Angalia kama huyu damu inavyovuja hapa hivi, damu ilivyomwagika. Hii ndio kuvuruga amani, mpendwa.